Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vyombo hivi vinaendelea kufanya kazi yake bila mashaka yoyote. Hali ya sasa ya nchi ilivyo, watu wana mashaka. Kama vyombo hivi haviambiwi, sisi tunawaambia wananchi wana mashaka. Wananchi wanatia hofu kwamba wao ndio wanaohusika na mambo ambayo yanaendelea nchini. Na njia pekee ya kuwafanya wasiamini hivyo ni kuhakikisha kwamba kwanza hayatokei tena, lakini pili, yale ambayo yametokea ukweli unafahamika na hatua zinachukuliwa. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza ni swala zima la mauaji ambayo yametokea kule Uvinza katika kijiji cha Mpeta mkoani Kigoma. Mlipata taarifa hivi juzi kwamba kuna askari kadhaa, wengine wanasema wawili, wengine wanasema wanne, lakini akiwemo mkuu wa kituo cha polisi cha Nguruka, waliuawa na wananchi kwa kutumia silaha za jadi. Sisi ndio chama pekee cha siasa ambacho tulitoa salamu za rambirambi kwa mkuu wa jeshi la polisi Kamanda Sirro kufuatia maafa haya ya askari wetu. Lakini tumefuatilia kwa kina jambo hili. Taarifa ambazo tunazipata kutoka kijijini Mpeta, Nguruka, Uvinza ni mbaya. Ni taarifa ambazo zinaonyesha wananchi wengi sana wameuawa. Na jeshi la polisi, pamoja na kwamba Afande Sirro amekwenda kule, halijatoa taarifa yoyote kuhusu wananchi. Taarifa ambazo tunaambiwa ni za kuhusu polisi. Tunapenda kupata taarifa za kina kuhusu wananchi. Wananchi wangapi ni majeruhi, wananchi wangapi wameuawa na hatua gani ambazo zinachukuliwa, kwa sababu hawa wananchi na wengi waliofariki na takriban wote ni wananchi wa jamii ya Wanyantuzu Wasukuma ambao wamepeleka mifugo yao katika eneo lile, na kuna mahusiano ambayo sio mazuri sana kati ya wananchi na wenyeji. Lakini sisi ni Watanzania. Kila Mtanzania ana haki ya kwenda kuishi sehemu yoyote ya Tanzania, na kila Mtanzania ana haki ya ulinzi. Kama hawa Wanyantuzu walifanya makosa ya kuvamia eneo la ranch, kuna taratibu za kisheria za kuchukua, sio kuwaua. Watu ambao wamekufa wananchi ni wengi mno. Vyombo vya habari navyo havitoi taarifa kwa sababu wenye taarifa hawawapatii waandishi wa habari taarifa hizi. Kwa hiyo imebakia ni speculation tu. Kule chini jana tumepewa taarifa jana kwamba kuna watu ambao walikuwa ni majeruhi katika tukio lile la mapambano kati ya polisi na wale wananchi, wakawa wamekwenda hospitali kupata matibabu. Polisi wakapata taarifa kwamba kuna watu wanne wameenda hospitali kituo cha afya cha Nguruka kupata matibabu. Wakawafuata kule wakawaua. Hali ni mbaya sana. Kwa tunahitaji taarifa ya kina kabisa. Tunahitaji serikali ieleze nini hasa kimetokea kule Mpeta, na maelezo hayo yawe ya kina na ya ukweli. Chama chetu kitaendelea kukusanya majina na taarifa za wote wanadaiwa kuuawa na kitaweka wazi taarifa hizi. Kwa tunalitaka jeshi la polisi, Kamanda Sirro alikuwa kule, alisemee hili. Sio tu tupate taarifa za polisi tu, tupate na taarifa za wananchi na tupate ukweli halisi ni nini ambacho kimetokea na namna gani ya kukabiliana na mambo haya yasitokee tena. Ndugu wananchi, baada ya maelezo hayo upande wa masuala ya kiusalama ya nchi, mmekuwa mkisikia mambo yanayoendelea kuhusu zao la korosho hapa nchini. Kwa wiki mbili sasa kumekuwa na mjadala wa korosho. Wakati wa bunge, mnakumbuka wabunge wanaotoka mikoa inayolima korosho walichachamaa kuhusu maamuzi ya serikali kukwapua na kuwadhulumu wadau wa korosho zaidi ya shilingi bilioni 200 zinazotokana na ushuru wa korosho, inaitwa export levy. Bahati mbaya wabunge wale vita ile walishindwa. Sisi wote ambao tulisimama kutetea jambo lile, serikali ilitumia nguvu zake na wingi wake wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge Ambao walipewa mashinikizo makubwa. Wabunge wale wa mikoa ya kusini waliitwa na katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru, wakapewa mashinikizo makubwa, na nyinyi wenyewe mnakumbuka rais alipokutana, alipokuwa anamwapisha sijui nani, akaongea kwenye mkutano na waandishi na pale Ikulu kuwatishia wale wabunge kwa msimamo ule ambao waliuweka. Lakini yale ambayo wale wabunge waliyasema, wabunge wa mikoa ya kusini, wa vyama vyote, wa vyama vya upinzani na wa chama tawala, sasa yanadhihirika. Bodi ya korosho kwa niaba ya serikali ilitoa bei ya elekezi ya korosho ya shilingi 1550, na bei hii iliwekwa kwa kigezo kwamba gharama za uzalishaji, gharama ya kununua ya zile dawa wanaziita salfa ni shilingi 32,000 kwa mfuko. Kwa hiyo ikakadiriwa kuwa gharama za uzalishaji wa kilo moja ya korosho ni shilingi 1350. Kwa hiyo bodi ikaweka bei elekezi 1550 kwa maana ya mkulima apate faida ya shilingi 200 kwenye kila kilo ya korosho ambayo atauza. Lakini mwaka 2018 kulikuwa na ulanguzi mkubwa wa salfa, hiyo dawa ya korosho, na mkulima alinunua dawa hii mpaka shilingi 84,000 kwa mfuko, wakati kama fedha ya export levy ingetolewa kwa wakati na kwa utaratibu uliokuwa unafanywa miaka ya nyuma, bei ile ya hiyo mfuko ambao umenunua kwa 84,000 mkulima angenunua kwa shilingi 14,000 tu. Kwa mnaweza mkaona gharama ambayo mkulima alipata kutoka 14,000 kama fedha za export levy zingetoka mpaka 84,000 kwa mfuko. Bodi ya korosho iliweka wastani wa bei kwa mfuko ni shilingi 32,000 wakati bei ilikuwa ni shilingi 84,000. Katika minada minne ya korosho ambayo ilifanyika, mnada wa TANECU ambao ni Tandahimba na Newala, mnada wa MAMCU ambao ni Mtwara, Masasi na Nanyumbu, mnada wa Runali ambao ni Ruangwa Nachingwea na Liwale, na ule wa Lindi mjini, wakulima waligoma kuuza korosho kwa shilingi 2,700. Na hili ni jambo la muhimu sana waandishi muweze kuona. Bei elekezi ya serikali ni 1550. Wakulima wakapata bei ya 2,700 na bado wakakataa kuuza. Walikataa kuuza kwa sababu bei ambayo serikali iliiweka elekezi ilizingatia mfuko shilingi 32,000 badala ya mfuko shilingi 84,000. Kwa mkulima aliona kabisa kwamba akiuza korosho kwa bei hii atapata hasara kubwa. Lakini pili, serikali wakati wa kutangaza hii bei elekezi, wakati ule wa mkutano wa wadau wa korosho kupitia kwa waziri wa kilimo ndugu Tizeba, ilitamka kuwa korosho mwaka huu bei itakuwa ni shilingi 5,000 kwa sababu kuna wanunuzi kutoka Marekani wanakuja. Kwa wananchi walipoona bei ya 2,700 wakasema ile 5,000 iko wapi? Mbona tunauziwa shilingi 2,700? Lakini sisi tulionya pia kwamba maamuzi ya serikali yangeshusha bei, yangeshusha uzalishaji. Mwaka 2017 Tanzania iliuza korosho tani, uzalishaji ulikuwa tani 331,000, ambayo ilikuwa ni ongezeko la asilimia 96 ya uzalishaji wa mwaka 2016. Na kuanzia mwaka 2012 ambao tulizalisha tani 131,000, tumekuwa tukienda tunapanda 171,000, 172,000, tukashuka kidogo 169,000, tukaenda mpaka 331,000. Lengo lilikuwa ni tupande zaidi. Kwa uzalishaji ule wa mwaka jana, nchi yetu ilipata mapato ya fedha za kigeni dola za Kimarekani milioni 542 kwenye korosho peke yake. Waandishi, mapato yale ya korosho, chukua mapato ya tumbaku ambayo ilikuwa kama dola milioni 160 hivi, chukua mapato ya kahawa ambayo ilikuwa kama dola milioni 170 hivi, chukua mapato ya chai, ya pamba, ya katani, ya karafuu, yote kwa ujumla yalikuwa hayafikii mapato ya fedha za kigeni yaliyotokana na korosho peke yake ya dola milioni 581. Na tulidabo Kutoka dola milioni 271 mpaka dola milioni 542 ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu ya faida ambayo ilitokana na kuwepo kwa export levy ambayo ilikuwa inapelekwa kwa wananchi, na kwa hiyo uzalishaji uliongezeka sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.